Leo ni mwisho wa kuishi mimi kwenye hii dunia. Acha niwache wanaostahili kuishi, waishi kwa furaha. E Mungu wangu, naomba nisaidie.
Me and you, yani ni
Ili tu kutafuta maisha na tutengeneze kesho yetu iliyo nzuri, mimi na wewe mpenzi wangu.
Hivi kesho ipi inazungumzia wewe Sara? Ina maana kuondoka hapa kijijini na kuelekea huko mjini ndio kufanikiwa kimaisha, si ndio? Na kuniacha mimi hapa kijijini mpenzi wako kuzalilika.
Nilo, ni kwamba huelewi tatizo lililonipata au unajua kabisa babangu amekufa, nina msiba ndani. Kwa nini unanikaripia hivyo? Ina maana huna hata huruma na mimi.
Lakini Sara bwana, kusio unafanya hivyo bwana. Unafanya kwa sababu unajua tu mimi nakupenda.
Nakuelewa mpenzi wangu, basi punguza jazba. Nilo, unajua mimi nakupenda sana, yaani nakupenda sio kidogo, unajua hivyo. Nisamehe mpenzi wangu.
Wasawe!
Tatizo sio mimi, tatizo ni hisia zetu.
Hivi mwanangu, ni nini hicho unachokifanya? Hauoni kwamba tupo kwenye msiba? Tena ni msiba babako kipenzi. Mnakumbatiana tu. Haya, watu wakiwaona hapo hadharani, unadhania watafikiria nini eh? Hivi kwanza tukuulize, wewe hauna uchungu na kifo cha babako? Kiukweli mwanangu, umenikosea sana, umenikosea pakubwa, tena pakubwa sana.
Nilo, ngoja kwanza nikaongee na mama nimwombe msamaha.
Sawa, usijali kipenzi, wewe nenda, ila samahani, naomba
Usijali mpenzi wangu, usijali.
Tatizo sio mimi, tatizo ni hisia zetu. Ndo maana tunashindwa kujizuia. Oh, mapenzi hayafichi.
Hivi Chenga, wewe ndio wa kutoka hapa hivi msibani, unaacha watu wamejaa, unaenda kumpiga Sara, baadaye ukae na watu hapa mfarijiane, au kisa kwa sababu mimi nilikwambia kwamba Sara nimemfumania kule na mwanaume? Ilitakiwa tukae mimi na wewe ili tuweze kujadili huyu mtoto, inatakiwa tukae naye chini ili tuweze kumfundisha, lakini wewe ndo kwanza unanyanyua miguu yako kwenda kumpiga yule mtoto. Haya, ulimpiga kwa sababu gani?
Kwa hiyo dada, unataka kuniambia licha ya upumbavu wote huo na ujinga wote Sara ambao unaufanya, ulitaka nimwache tu niendelee kumwangalia anazalilisha hii familia, si ndivyo? Ah, mimi siwezi. Nimeshindwa kuvumilia kuona Sara anatuzalilisha tena kwenye msiba. Afadhali angefanya hayo mambo nje ya hapa, lakini anakuja anafanya mambo hayo ikiwa hapa kuna msiba.
Hivi ni kweli nivumilie?
Hivi kaka, hebu nikuulize swali. Maovu mangapi unaoyafanya wewe na sisi tunaakalia kimya? Mambo mengi sana unafanya ya ajabu ajabu, bado tumenyamaza. Kwa hiyo mtoto kufanya kikosa kidogo tu tayari unanyanyuka hapa kwenda kumpiga. Umenikosea sana, yaani umenikosea sana. Wale ni watoto wangu mimi. Kumbuka uchungu wa mtoto aujuae mzazi. Mimi ndio nimbeba tumboni miezi 9. Kwa hiyo usitaki kunipigia watoto wangu ovyo ovyo. Hivi kaka, wewe si una mke? Yule si ana tumbo? Kwa nini usitungishe mimba uzae mtoto wako halafu mje kumpiga ili uje kuona uchungu kama niliouona mimi?
Dada, naona unakoendea sasa unaanza kunivunjia heshima. Hapa tunaongelea mambo ya Sara na sio mke wangu. Habari za mke wangu zimefuata nini sasa hapa?
Laiti ungekuwa unaijua hilo, basi usingeenda kumpiga Sara. Hivi kaka, nikuulize, mbona unamwandama sana Sara? Sara kakosea kitu gani? Nurati yupo kila siku na yeye anafanya makosa, lakini sioni hata siku moja ukamuita mjomba wako na ukamuonya. Ila kila siku Sara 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 hakuishi mdomoni mwako. Kuna nini kaka? Hebu niambie.
Oh, naona bado unasimamia pale pale, unaendelea kumtetea Sara tu pamoja na yote hayo anayofanya. Hapo kuna msiba dada, kumbuka hii. Sara anatoka anakwenda kukumbatiana na mwanaume. Basi angefanya mambo hayo ikiwa msiba umuhusu, lakini msiba ni wa baba yake mzazi. Anashindwa kuwa na uchungu hata kidogo, anashindwa kujua kwamba aliyefariki ni baba yake. Anafanya upumbavu dada, unatetea. Kwa hiyo ulitaka niendelee kukaa kimya, si ndio? Unasema kuhusu Nurati. Nurati ana baya gani alilofanya? Nurati mbona ni mtoto mstaarabu tu, unachomwambia anafanya, ili mradi kisiwe kibaya. Dada, mimi naona hapa tusimuongelee Nurati kabisa. Nurati hana popote alipokosea. Mwenye matatizo ni huyo Sara ambaye wewe unazidi kumtetea kila siku, na kwa dalili zinavyoonyesha, unavyoendelea kumtetea huyo Sara, kuna siku atakuja kufanya jambo kubwa zaidi ya hili na bado utamtetea tu.
Kaka, nikwambie, umetia aibu kwenye huo msiba. Itakiwa muite Sara pembeni na kumwelekeza, lakini sio kumpiga. Nikwambie tu kitu, kuanzia leo nakupa onyo, marufuku kunigusia mtoto wangu Sara. Kama kakosea niambie mimi mama yake, ndio nitajua sehemu gani ya kumwadhibu. Nadhani umeshanielewa. Iwe mwanzo na mwisho, muone madevu yake yale.
Yaani mtu afanye upumbavu alafu nimwangalie, labda sio mimi Changambilo. He, yani nasema wallahi wallahi, akiendelea kufanya ujinga mimi nakanda kama kawaida, nashindilia, sijali. Na kama undugu wenyewe ndo hivi, bora undugu uishe tu. Hii siri naomba ibaki kwa yangu mimi na wewe tu, usije ukamwambia mama yako wala dada yako wala mtu yoyote, usije ukamwambia hii siri, ibaki kuwa yetu mimi na wewe tu. Na kuomba sana usimwambie mtu yoyote juu ya kitu hichi ambacho kinaendelea kati yetu. Nurati, kama utamwambia mtu yoyote yule, nitakuja kukufanya kitu ambacho haujawahi kufanywa katika maisha yako. Kwa hiyo ili uendelee kubaki salama, ni bora unyamaze tu, ukae kimya, usije ukajaribu kufungua mdomo wako na kumwambia mtu.
Lakini mjomba, kwa nini umeamua kunifanyia kitu kama hiki? Umeamua kunifanyia jambo la ukatili namna hii, afu unaniambia nikae kimya kweli?
Nimekwambia ifanye ibaki kuwa siri tu na usiongeze maneno maneno tena. Nurati, hebu nisikilize. Mimi nipo tayari kukupa kile ambacho nimekuahidi, Ili mradi tu usije ukamwambia mtu yoyote Nurati. Hebu ni stili, mimi ni mjomba wako, kumbuka. Kama ukimwambia mtu yoyote itakuwa aibu kwangu na kwa familia pia. Sijui kama unanielewa Nurati.
Ni kweli mjomba, umesema utanipa kila kitu ili nisiseme hii siri. Lakini vipi kuhusu mimi? Mbona hufikirii kuhusu mimi? Ili jambo mimi litaniathiri kiakili. Siwezi acha kukumbuka. Kwa nini umenifanyia hivyo mjomba?
Nimeongea kwa upole sana na kwa unyenyekevu, lakini naona umeshindwa kunielewa. Sasa acha nitumie mamlaka yangu. Nimesemaje? Hakuna kumwambia mtu yoyote juu ya siri hii, na kama ukisema nitakukuta kitu.
Kitu gani kwa sasa kinaendelea kwa Sara na familia yake? Lakini kwa nini hisia umeshindwa kujizuia? Lau dakika tu kutokufanya ulioyafanya mpaka ukamsababisha matatizo mtoto wa watu. Naomba unisamehe Sara, ni hisia tu za mapenzi yetu. Kama unavyojua mtoto halaumiwi, ni mimi na wewe ndo tulioyafanya haya. Kwa hiyo naomba unisamehe, mimi tayari nimekusamehe Sara.
Tatizo sio mimi, tatizo ni hisia zetu, ndo maana tunashindwa kujizuia. Oh. Mapenzi hayafichiki kwa mtu unempenda kweli, ni upendo wetu, mimi na wewe. Nakupenda sana we, kwa ndoto zangu ya nini?
Wadogo.
Niambie mpenzi wangu Sara.
Nilo. Hizo dharau. Wewe unaweza kuniita mimi Sara? Au kwa sababu unampenda sana?
Linyama, kwanza mimi naomba unisamehe sana. Sio kusudio langu kukuita Sara. Kuna kipengele tu kimenifanya mimi kukuita Sara.
Kipengele gani kote?
Kuhusu mpenzi wangu Sara.
Nilijua tu. Ehe. Niambie ilikuwaje?
Leo nimefumaniwa na mama yake na Sara. Yaani tulikuwa tunakumbatiana.
Da. Sasa rafiki yangu, ukujua Sara kama ana msiba mpaka ukafanya kitu kama hivyo?
Linyama, mimi mwenyewe sijui hata imekuwaje. Yaani naona mapicha picha tu kakaangu.
Pole sana kaka. Ndo mapenzi ya.
Kakaangu Linyama. Yaani ninachokiwaza kwa sasa sijui mpenzi wangu Sara anapitia kwenye situation gani. Kwa sababu nimemwacha kwenye matatizo.
Usijali Nilo. Na imani yuko sehemu salama. Acha mimi niingie maeneo kidogo. Tutaonana baadaye.
Sawa Linyama, mimi utanikuta hapa.
Tatizo sio mimi, tatizo ni hisia zetu, ndo maana tunashindwa kujizuia. Oh. Mapenzi hayafichiki kwa mtu unempenda kweli, ni upendo wetu, mimi na wewe. Nakupenda sana we.
Naambia Jose. Mbona mimi nimerudi tayari? Nipo ndani, karibu. Na wewe Jose, mimi nimechoka bana. Ah, sawa nakuja.
Hivi unafikiri hili jambo ni la kulifumbia macho kweli?
Naelewa sio jambo zuri, lakini tambua yule ni mtoto amekosea, na pia baada ya kulijua kosa lake tayari ameshaomba msamaha.
Hapana dada, yule sio mtoto kama unavyosema. Right, kama angelikuwa ni mtoto wala asingejua kama kuna mapenzi. Na wewe ndivyo hivyo hivyo ufanya kila siku kumtetea, hata akifanya baya gani unamtetea tu, yaani unaficha makucha yake kila siku, na hii yote unafanya kwa sababu wewe unampenda sana Sara kuliko mtu mwingine yoyote vile.
Chenga ndugu yangu, huko ndiko ulipofika tena?
Ndiyo dada, haiwezekani. Wewe unampendelea sana Sara, kila kitu ambacho utakinunua wewe basi wa kwanza kumpatia ni Sara. Unasahau kama kuna Nurati hivyo.
Chenga kakaangu, tambua wote ni watoto wangu na ninawapenda sana, na haitakuja kutokea hata siku moja nikamdharau mtoto hata mmoja wala kumtenga, maana siwezi kujua ni yupi ambaye atakuja kunifaa kwenye uzee wangu.
Nasemaje? Mimi ni lazima nikamalizane na huyo Nilo na atauona upande wangu wa pili.
Leo ni mwisho wa kuishi mimi kwenye hii dunia. Acha niwache wanaostahili kuishi waishi kwa furaha. Ee Mungu wangu, naomba nisaidie. Na unisamehe makosa yangu mimi.
Chenga, unajua kabisa nina matatizo ya msiba wa mme wangu mpenzi, halafu bado na wewe unataka kuletea matatizo mengine tena jamani? Hapana, kwa kweli hapana, nioneni huruma basi.
Dada, haiwezekani. Yaani mtu anamharibu mjomba wangu, alafu mimi niko tu nilifumbia ili macho kweli? Haiwezekani.
Kwa hiyo unataka kufanya nini Chenga?
Dada, yaani leo ni lazima lijulikane moja, mimi niende jela, yeye aende monchwari.
Mama, Darasa anataka kujiua.
Unasemaje?
Na ameshika kisu mkononi.
Me and you, yani ni mimi na wewe tunapendana, tumekeana ahadi na viapo.